Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete Muumba pekee wa kwe, naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo kitambo kabisa Muledi Sulula 100 ameitoa kwetu, nami kama kawaida naweza kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Kabla ya kuanza mafundisho, ni kupenda tu kuambia kwamba tarehe 7 mwezi wa 9, yani wiki ijayo, yani siku ya Jumapili ijayo tarehe 7, tutakuwa na mkutano pamoja na mzaliwa wa pili kwa yeyote yule ambaye hayuko katika ukweli bado, ambaye ana maswali, aidha ambaye amepokea lakini anaweza akapendelea kujumuika nasi kwenye Zoom. Karibu. Hauna haja hata ya kutoka sehemu kwenda sehemu. Ikiwa una simu yako tu unapakua app as application ya Zoom nyumbani kwako na familia, unaendelea kusikiliza bila matatizo yoyote. Kwa hiyo chini ya video hii, kwa wale ambao wajui, chini ya video hii nitaweka link ambayo inakupeleka kwenye Zoom. Kama utakuwa tayari na Zoom, basi ni kuweka tu hiyo ID code, ID meeting pamoja na password, basi unaingia. Kwa hiyo nitaiweka kama kawaida, kila wakati huwa naweka hapo. Kwa hiyo nawaomba muje kwa wingi, ndugu zangu, kushiriki pamoja nasi pamoja na mzaliwa wa pili, ili awapatie kile chakula ambacho amewaandalia. Hivi ni daktari anayefuata wagonjwa lakini kawaida ni wagonjwa ndio wanamfuata daktari. Bo, lakini anafanya hivyo ni kwa sababu tu ni neema tu. Ndio maana nawaambia kila wakati zizi lipo ni kwa ajili yenu, amekuja kwa ajili yenu, lakini kama vile mnamkataa, kama vile mna wasiwasi, mnaogopa. Mnaogopa kitu gani ndugu zangu? Ukweli uko hapa, msiwe na wasiwasi. Chunguzeni tu yote ambayo tunaongea, na basi mtakuja kuona kwamba hamna haja ya kuwa na mashaka, hamna haja ya kuwa na woga, ndugu zangu, katika haya yote tunayoyazungumza. Kama jinsi mnavyoona mada ya leo, je, kuna wokovu katika jina lingine? Mkiangalia vizuri, kuna mafundisho kama haya ambayo tumo tu tunaingia ndani ya Biblia za kisasa zaidi. Hamwezi, mnaweza mkajiuliza kwa nini. Kila jambo lina sababu yake, kwa sababu ni baadhi ya video ambayo tuliwahi kufanya kitambo, lakini wengi walikuwa bado na yale maumivu wakati mtu wanaposema kwamba huyu hajawahi kuwepo, yule hajawahi kuwepo, huu ni uongo. Walio wengi walikuwa wanaumia zaidi sana, lakini kwa sasa hivi wengine wameshaanza kuelewa vyema, na ndio maana tunarudilia tena ili watu wapate kupenya kile ambacho tulikuwa tunakiongea hapo awali. Labda walikuwa na ugumu wa kuelewa, lakini tunaporudilia mara ya pili watakuwa na uelewa ambao ni mpana zaidi sana, na hapo hawatakuwa na maswali tena mengi kama jinsi ilivyokuwa hapo awali. Je, kuna wokovu katika jina lingine? Siri ya Makristo wawili. Ndugu zangu, hapa tutaenda kwanza kugusia, yani tutagusia Biblia za kisasa. Hatutaingia ndani ya Biblia za Kala Tandipsi, hapana. Tutasimamia tu katika Biblia za kisasa. Na hapa tutaanza kwanza kuongelea kuhusiana na kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 4 na mstari wa 12. Maana walio wengi sana kati ya hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, manabii, mitume, mabishop, haijalishi majina yote ambayo wanajipatia, wanasema kwamba hakuna jina lingine, kwamba ndani ya Biblia imeandikwa hakuna jina lingine ambalo watu wamepewa ili kwamba wapate kukombolewa kwa hilo jina, yani kwalo. Na hilo jina kwa mujibu wao wanasema kwamba ni jina gani? Ni jina la huyu wanayeita Yesu, Yesu wa Nazareti, Isa, aiza Yoshua, kwa sababu Yoshua tena ni yeye Yesu tu, lakini katika tafsiri zingine wanaongea hivyo. Sasa na tena wengine wanasema kwamba hata demon huwa zinashindwa hata kutaja jina la nani? La Yesu. Lakini hiyo ni uongo mtupu, kwa sababu ndani ya Biblia za kisasa demon zinataja jina la huyo Yesu. Na wengine wanasema kwamba ulimwengu wa giza na kichawi unaogopa zaidi sana hilo jina, kwamba unapoenda hata barabarani unapotaja jina la Yesu kila goti litakunjwa, kwamba kisi ndani ya Biblia za kisasa inasemekana. Lakini wote ni uongo mtupu, kwa sababu hilo jina haliwezi na halina uwezo wowote kuhusiana na hayo ambayo watu wanafikiri. Nitaanza kuonyesha sasa. Hayo yote wameyaweka ndani ya vichwa vya watu, kwa sababu walikuja na mafundisho ambayo ni ya uongo. Waliunda historia, walienda historia, walitoa historia ya asili ya watu weusi, wakaibadilisha, wakaweka historia zao, majina yao, kila kitu ambacho wao wenyewe wanapenda. Na hapa ndipo watu weusi sisi walio wengi tulikuwa katika ujinga bila kujua ni nini ambacho kimebadilika. Maana wakati tulipozaliwa sisi hatukujiuliza, hatukuomba kuwa katika dini fulani. Tuliingia moja kwa moja tu kwa sababu wazazi wetu walikuwa tayari wameshakuwa katika hiyo dini. Hatukupata muda wa kuchunguza, na namna hicho sisi tunafikiri kwamba kile ambacho baba na mama wamekubali lazima utakuwa ni ukweli, na hapa tunasimamia, hakuna hata maswali, hakuna nini, tunakaa kimya. Kwa hiyo Matendo ya Mitume sura yake ya 4 mstari wa 12 ndani ya Biblia, katika tafsiri mbalimbali tutaenda kuangalia gisi inavyosema. Sasa tutaanza kwanza kwenye tafsiri ya Habari Njema, Matendo ya Mitume sura yake ya 4 na 12. Lakini muelewe kabla ya kusoma kwamba tutaenda pia kuonyesha ndani ya maandiko katika toleo mbalimbali kwamba hilo jina la huyu Yesu ambaye muita Yesu, kwa sababu ndio jina ambalo linasemekana kwamba hakuna kiumbe chochote chini na juu mbinguni kilichopewa hilo jina isipokuwa huyu Yesu. Lakini nawaambia kwamba kuna andiko ambazo zinaonyesha kwamba kuna watu wengine ambao waliwahi kuitwa Yesu hata Yesu kabla hajaja. Katika Agano la Kale kuna mtu aliyeitwa Yesu, hilo jina la Yesu, kuna mtu aliitwa Yesu katika Biblia za kisasa, katika Agano la Kale, na tutaenda kuwapatia andiko hilo, na kwa sababu najua kwamba katika tafsiri zenu hamtapata hili, nitawapatia tafsiri maalum ambayo mtaenda kuchunguza na mtaenda kuona hilo jina la Yesu limeandikwa ndani. Lakini kabla ya kufika huko, kwanza tuangalie Matendo ya Mitume sura yake ya 4 mstari wa 12. Tafsiri ya Habari Njema inasema wokovu haupatikani kwa mtu mwingine yeyote, kwa maana duniani pote binadamu, hapa nashukuru gisi wameandika hapa, binadamu hawakupewa jina la mtu mwingine ambaye sisi tunaweza kuokolewa naye. Loba. Nitamwambia kwa nini nasema loba kuhusiana na hili andiko. Hapa kuna ufunuo ambao hamwezi twende polepole niwaonyeshe kile ambacho kipo. Wokovu haupatikani kwa mtu mwingine yeyote. Ndivyo anavyoanza kusema. Ina maana kwamba wokovu unapatikana kwa mtu mmoja na si mtu mwingine. Sikilizeni kwa makini haya, na tunajua kwamba mtu ni mtu mweusi. Hivi muko sawa? Ina maana kwamba hata huyo mtu ambaye wokovu unapatikana kwake hana rangi nyingine bali ni mtu. Twende polepole. Wokovu haupatikani kwa mtu mwingine yeyote. Ina maana kwamba kuna mtu ambaye yuko pale ambaye wokovu unapatikana kwake na si mtu mwingine. Kuna mkato. Kwa maana duniani pote kuna mkato binadamu, kwa sababu wanadamu ni wale ambao si weusi. Sikilizeni kwa makini. Binadamu hawakupewa jina la mtu, yaani rangi zingine halikupewa jina la mtu mwingine ambayo ni mweusi mwingine tofauti, ambaye sisi sisi akina nani weusi tunaweza kuokolewa naye. Watu wanasoma lakini hawawezi wakapenya hili. Twende polepole. Hiyo ni tafsiri ya toleo ya Habari Njema. Matendo ya Mitume 4:12, Biblia Neno la Uzima. Inasema namna gani? Inasema wokovu haupatikani kwa mtu mwingine yeyote, kwa maana duniani pote binadamu hawakupewa jina la mtu mwingine ambaye sisi tunaweza kuokolewa naye. Tafsiri ya Ulimwengu Mpya inasema zaidi ya hayo, hakuna wokovu katika mwingine yeyote, kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu ambalo kupitia hilo lazima sisi tupate kuokolewa. Nikupenda kuambia kwamba na hilo jina wao wanasema kwamba ni nani? Ni Yesu, Yehoshua, Mashia, majina yote ambao wanampatia. Lakini sisi tutawaambia kwamba huo ni uongo mkubwa sana.
Huu ni uongo mkubwa sana kusema kwamba jina ambalo watu walipewa ili kwamba wapate kuokolewa katika dunia hii kwamba ni jina la Yesu. Huu ni uongo tena kwa herufi kubwa, na tutawaonyesha na vithibitisho kwamba sio jina hilo ambalo linaokoa. Na kama wao watasema kwamba ni jina lenyewe ndilo linalookoa, lakini mtambue kwamba hilo jina sio hilo jina ambalo linaokoa peke yake kwa mujibu wa Biblia. Peke yake kwa mujibu wa Biblia. Sikilizeni kwa makini. Peke yake kwa mujibu wa Biblia, sio hilo. Ina maana kwamba kuna majina mengine ambayo watu wanaweza wakaomba na wakaokolewa kwa majina haya, na hayo majina tutaenda kuyaona vizuri sana katika kitabu cha Yoeli sura yake ya 2 mstari wa 32. Yoeli 2:32. Naingia kwanza kwenye tafsiri ya habari njema, inasema hapo watu wote watakaoomba kwa jina la Mwenyezi Mungu wataokolewa. Nasimama hapa. Yoeli sura yake ya 2 mstari wa 32 katika tafsiri ya habari njema inasema hapo watu wote watakaoomba kwa jina la Mwenyezi Mungu wataokolewa. Sasa swali ambalo napenda kuuliza watu, Mwenyezi Mungu ni nani? Yesu. Ukisema Mwenyezi Mungu ndio unasema Yesu, aza namna gani? Mwenyezi Mungu ni Yesu? Kwa sababu katika kitabu kile ambacho tumekisoma, kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12, wanasema hakuna jina lingine ambalo watu wanaweza kuokolewa nalo, na mkiendelea kusoma katika nani injili zingine wanawaambia kwamba ni jina la Yesu, kwamba bila jina hilo la Yesu hawezi kuokolewa. Sasa hapa tumesoma katika Yoeli sura yake ya 2 mstari wa 32 katika tafsiri ya toleo ya habari njema inasema hapo watu wote watakaoomba kwa jina la Mwenyezi Mungu wataokolewa. Kwa hiyo wanawaambia kwamba wewe ukiomba kwa jina la Mwenyezi Mungu utaokolewa. Matendo ya Mitume anakuambia kwamba jina ambalo watu wamepewa ni la Yesu. Kwa hiyo ukiomba kwa jina la Yesu utaokolewa. Sasa hapo tayari wameshaanza kupingana. Je, ni jina la Yesu ambalo linakomboa watu aidha ni jina la Mwenyezi Mungu ndilo linalokomboa watu? Najua wengine tayari wameshaanza kuguna kusema kwamba imani, mbona Yesu ni Mungu? Yesu sio Mungu. Aha. Yesu sio Mungu na Mwenyezi Mungu sio Yesu. Hili mulielewe vizuri, maana mtaingia katika hiyo zana ya kusema kwamba yeye alikuwa wakati Yesu sikilizeni, wakati Yesu alipokuwa na mazungumzo na wanafunzi wake walimwambia kwamba mwalimu, tuonyeshe Baba, nayo yanatutosha. Sijui ni Filipo huyo ambaye aliuliza hivi. Huyu Yesu akasema kwamba Filipo, uko nami kwa muda wa kutosha na hujui kama haunijui. Maandiko gisi walivyoandika sikumbuki vizuri, lakini mnaweza mkasoma. Alafu akasema kwamba anayeniona mimi anamuona Baba. Kwa hiyo wote wanaojiita kwamba ni Wakristo wanaamini kwamba kitendo cha huyu wanayeita Yesu kusema kwamba namna unavyomuona Yesu pale, yani unamuona Mungu. Mkikubaliana na hilo, ina maana kwamba hata huyu Mungu wenu ni dhaifu. Nitawaambia kwa nini. Mwende polepole. Mkikubali kwamba Yesu ndiye Mungu kwa sababu aliongea na Filipo kwamba unaponiona mimi unamuona Baba, ina maana kwamba baba yenu ana uso wa anguko, kwa sababu yule aliye pale anayeongea pale alikuwa mwanaume ambaye wataita Yesu. Alikuwa na mwili wa nyama ambao ana udhaifu, anachoka, ana njaa, anaweza akalala. Yaani gisi mnavyomuona na ule mwili ambao anao, yani anasema kwamba mnaponiona mimi mnaona Baba. Yani hakuna tofauti kati yake yeye mnayemuona mwili wa anguko na Mungu wake. Yani Mungu ambaye ni baba yake wa huyu Yesu, yeye ana mwili ulio dhaifu, yani yuko sawasawa na mtoto wake. Hivi sijui kama mnaliona hilo, lakini walio wengi hawawezi wakaliona hilo kwa sababu anayeongea pale ni mwili. Tunaona okay, tunakuona physically, ina maana tunapokuona wewe, yani ni picha ya baba yako. Kwa hiyo baba yako naye pia kama jinsi tunavyoona ndivyo baba yako alivyo. Na ndio maana ndani ya Biblia za kisasa katika kitabu cha Zaburi utakuta Mungu analala, anaamshwa na anaambia oh, kwa sijui amelala kama, alafu anapotoka usingizini ni kama mtu ambaye amelewa. Haya yote yameandikwa ndani ya kitabu cha Zaburi kwa sababu anafanana huyu Yesu ambaye mwili wake ni wa anguko. Wale wengi hawawezi wakaona hilo. Sasa hapa tumeona kwamba Yoeli 2:32 habari njema inasema kwamba wewe ukisema, ukitaja jina la Mwenyezi Mungu hapo utaokolewa. Na tunajua kwamba Mwenyezi Mungu sio Yesu hata kidogo. Na Yesu hawezi kuwa Mungu hata siku moja. Kwa nini? Kwa Kwa sababu walio wengi wanasema kwamba ya wakati alipokuja, yani yeye ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wakati alipokuja, wengine wanasema kwamba anapokuja duniani yeye anaitwa ni Kristo, sijui anaitwa Yesu, lakini anapoenda si mbinguni anaitwa Kristo. Yaani mambo ambayo watu wanachanganya, hawajui mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Alafu kitu kingine ambacho nitawaambia ni kwamba ili kuonyesha kwamba huyu Yesu kweli kweli yeye si Mungu, ni kwa sababu wakati alipotoka hapa duniani kwa mujibu wa maandiko yenu, anapoenda mbinguni, kikawaida yeye atakuwa tena Mungu kama jinsi alivyokuwa hapo awali. Sasa inakuwaje sasa katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya kwanza mstari wa kwanza mnasoma wanaandika kwamba huu ni ufunuo ambao Mungu alimpa Yesu, alimpa Kristo, naye Kristo akampa malaika wake, na malaika akaja kwa Yohana ili sasa ikiwa Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe alikuwa Mungu na baada ya kila kitu ameshapaa mbinguni, kwa nini tena apewe ufunuo tena na Mungu na wakati yeye ndio Mungu na ameshakuwa mbinguni? Alipokuwa hapa chini mlisema kwamba unajua yeye ni mmoja amebaki kuwa sawa. Sasa kwa nini yeye amesharudi lakini tena bado anapewa ufunuo na Mungu ikiwa yeye ndio Mungu? Msome kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ni wakati ambapo Yesu huyu Yesu wenu kwa mujibu wenu tayari ameshakuwa mbinguni kabisa, lakini ufunuo aliupewa na Mungu tena, na yeye akampatia malaika wake. Malaika akaja kwa Yohana. Yohana anatakiwa kuambia nyinyi watu, hatuko hapo. Kwa hiyo Yoeli anatuambia kwamba sio jina la Yesu ambayo itakufanya wewe uokolewe, bali ni jina la Mwenyezi Mungu. Hapa wanakukutana. Tafsiri ya Biblia toleo lingine ni Neno la Uzima. Yoeli 2:32 nasema, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Kwa hiyo hapa Yoeli 2:32 katika toleo lingine la Neno la Uzima, yeye anasema kwamba hapa hatuna swala la Yesu wala Mwenyezi Mungu bali Bwana. Wengine wanasema kwamba imani Yesu si aliitwa yeye ni Bwana mkombozi nini. Kwa hiyo wanaposema Bwana hapo inamaanisha kwamba ni Yesu. No, unaposema Bwana haijamaanisha kwamba ni Yesu hata kidogo, kwa sababu kuna watu wengine ndani ya Biblia za kisasa waliitwa Bwana, lakini sio kwamba wao ni wakombozi. Kwa hiyo muelewe vizuri haya mambo. Kitabu cha Hesabu sura yake ya 11 mstari wa 12 inasema, hapo Haruni akamwambia Musa, ee Bwana wangu, usituadhibu kwa kuwa tumetenda mambo ya kipumbavu na kufanya dhambi. Kwa hiyo ikiwa Haruni alimuita Musa kuwa bwana wake, ina maana kwamba huyo Musa ndiye ameshakuwa Yesu. Kwa hiyo Bwana anapoitwa Bwana haijamaanisha kwamba ni Yesu ndiye anayeongelewa. Mwelewe vizuri, hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Tunarudi kwa Yoeli sura yake ya pili mstari wa 32. Hapa ni tafsiri sasa ya ulimwengu mpya ya wale ambao wataitwa wanani? Mashahidi wa Yehova. Wao wanasema namna gani? Wao wanasema, na itakuwa kwamba kila mtu anayeliita jina la Yehova ataokoka. Mashahidi wa Yehova toleo hili nasema kwamba yani, ukiita la Yesu, ukiita la Mwenyezi Mungu, ukiita la Bwana hauwezi ukaokolewa, lakini ukiita jina la Yehova hapo ndipo utaokolewa. Eske bo mkifaransa eske, je, Yehova ni Yesu? Na wauliza nyinyi ambao mna, je, Yehova ndiye Yesu? Sasa kwa nini Matendo ya Mitume ije kutuambia kwamba jina ambalo watu wamepewa ili wapate kuokolewa nalo ni jina la Yesu, wakati tunasoma andiko zingine, toleo zingine zinasema kwamba unaweza ukaomba Yehova? Kwa wale ambao wanaamini Yehova ndilo jina ambalo utatumia ili upate kuokolewa. Wengine wanasema Bwana, hilo ndio jina ambalo litafanya wewe uokolewe. Wengine wanasema Mwenyezi Mungu, hilo ndio jina ambalo unatakiwa kuliomba ili upate kuokolewa. Sasa ni jina lipi ambalo watu wataomba ili wapate kuokolewa? Kwa sababu kuna mkanganyiko ndani ya Biblia zenu, ndani ya toleo zenu. Hao wanasema hivi, wengine wanasema vile, wengine wanasema vile, wengine wanasema vile. Sasa hilo jina la Yesu limetoka wapi tena? Maana hapa tumesoma hizi zote andiko na hizi toleo, ile andiko moja lakini toleo mbalimbali, hatuoni jina la Yesu ndani, lakini wengine waliokolewa. Sasa swali ambalo nawauliza kabla ya huyu Yesu wenu ajaja, wale ambao waliokuwa hicho kipindi cha awali ambao hawakumjua Yesu wakati huo, kwa sababu kwa mujibu wenu alikuwa bado hajaja, waliokolewa namna gani? Ina maana kwamba hawakuokolewa, kwa sababu huwezi ukasema katika jina la Yesu God, wakati huyu Yesu hajawahi kuwepo katika kipindi hicho, hajazaliwa kwa mujibu wenu. Sasa wao pia walinyakuliwa namna gani? Enoki alitajwa kwamba yeye alikuwa na imani, Ayubu alikuwa na imani, hao wengine wote wakina Elia walipaa Kwa sababu walikuwa na imani. Sasa hilo imani walikuwa nalo wakati walipokuwa wakiomba, wakiwa na majaribu, wakiwa na mamingine, walikuwa wakifanya namna gani? Walikuwa wakiomba kwa kutaja jina la nani ili kwamba wapate kuokolewa? Ikiwa waliokolewa walinyakuliwa, waliokolewa, je, waliita jina la Yesu ili wapate kuokolewa, ili wapate kunyakuliwa kina Enoki na Elia? Hizi ni swali ambazo unatakiwa kujiuliza. Kwa hiyo ilitakiwa kwamba wale waliofariki kabla ya huu ujio wa huyu wanayeita Yesu wasubiri tena aweze wafanye kitu gani ili kwamba wataje jina la Yesu ili wapate kuokolewa, kwa sababu Yesu kuna kipindi ambacho kwa mujibu wenu amekuja, ameingia. Sasa wale ambao walikuja kabla ya huyu Yesu hajaja, je, wao wajifanya namna gani? Huyu Maria ambaye alimbeba mimba ya huyu mwanaita Yesu, yeye alikuwa anaomba nani? Kwa sababu mtoto wake bado hajamzaa, alipokuwa tumboni, je, ataanza kuita yeyote anasema Yesu niokoe wakati hajazaa hata mtoto huyu? Alikuwa anaomba nani? Alikuwa anataja jina gani ambalo litamsaidia? Majibu hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, haya yote ambayo wanaongea hayana maana yote. Yoeli anakataa kwamba si jina la Yesu linalookoa, na ni kweli, yuko sahihi kabisa. Hilo jina halina uwezo, halina nguvu. Naongea haya nafikiri, najua kwamba mnaumia, lakini nawaambia ukweli, hilo jina halina uweza wowote, haliwezi kuokoa yeyote na halijawahi kuokoa yeyote. Amewi, nawaambia jina la Yesu halina nguvu yoyote, halijawahi kuokoa yoyote na haliwezi kuokoa yeyote. Na wale wanaosubiri ujio wa Yesu mtangoja hadi mtakesha, kwa sababu huyo Yesu hajawahi kuwepo, hajawahi kwenda sehemu, kwa sababu ili uende sehemu lazima kwanza uwepo kwanza. Yeye hayupo. Sasa atakwenda namna gani mtu ambaye aweza kiumbe ambacho hakipo? Kwa hiyo mnapoomba kwamba mnaomba damu ya Yesu, nyinyi ni mavampire, vampire za kiroho. Mnaomba damu ya kiumbe ije wafunike damu kiroho. Ninyi ni wanywa damu ikiwa mjui. Oh, damu ya Yesu itufunike, damu ya Yesu ije itutakatife, sijui itusafishe. Itawasafisha namna gani? Umeshaona wapi na wapi damu inasafisha? Jaribu. Una vazi lako nyeupe, weka damu ya Yesu tuone kama itasafikana. Wengine wananiambia imani, wewe unafikiri vitu tu kimwili. Hapa ni mambo ya kiroho, hakuna swala la kiroho kwa namna hiyo. Hakuna damu ambayo inasafisha yoyote. N'importe quoi. Walitudanganya kitambo, lakini muda huu wamefika mwisho. Tunajua kwamba Kristo wa kweli alikuwepo na hajawahi kuwa mzungu. Anaitwa Joki Sabekudu Manemula. Alikuja barani kwetu, bara kipenzi, bara pekee ambalo ni Wase Munyele. Alikuja na alikuja kitambo, hakuja miaka 2000 iliyopita. Miaka 2000 iliyopita ni kitu gani? Alikuja miaka maelfu na maelfu kabla ya hizi zote takataka za dini ambazo zimekuja kuingia katika bara letu. Alikuja kitambo, aliondoka kitambo. Manabii, mitume wote wa Jokisabe walipita kitambo, sio wakati huu ambao wanasema ni miaka 2000 sasa ndio Yesu ameenda amefanya miaka 30 za huduma alafu akaenda mbinguni akiwa na umri wa miaka 33. N'importe quoi. Wewe utakuwa nani ambao utafunza watu katika siku sijui nani miaka 3, una wanafunzi, unafanya kila kitu, unawafunza ili haya yote hajawahi kuwepo. Ni mhusika ambao waliunda kanisa Katoliki, wao wanajua, na ndio maana hata wakati wanapokuja kuongea kuhusiana na swala la nani la jehanamu, kwamba jehanamu haijawahi kuwepo, za moto wa nani wa jehanamu haupo. Kuna papa moja ambaye aliongea hivi, watu wengine wanasema oh, huyu amechanganyika. Wanajua hilo ni kweli, lakini wale walio pale tu kondoo ambazo hazifikirii, hazitumii hata busara, hazitumii hata akili, ndizo zitakazokubali tu, lakini hawafanyi uchunguzi wa namna gani mambo yanavyotendeka. Leo unatenda dhambi, unaanza kuungua. Shetani muhusika kabisa wa kwanza kabisa aliyefanya dhambi ipate kuingia duniani, yeye bado yuko hai, anatembea tu, hajaanza kuungua. Wewe kwa sasa hivi ambao umedanganya, ukaenda kuiba nyama mboga mama amepika ndani ya chungu, umefungua, unakula, unakula, unaulizwa nani aliiba hapa, alichukua hivi, ah, sio mimi, sio mimi. Unakufa, unaanza kuungua kwa sababu umeiba nyama, kwa sababu ulikuwa na njaa, unaiba nyama, unaenda kuungua. Na shetani yupo, malaika walioanguka wa daraja la kwanza na pili wapo, demons zipo za kila aina, hazijaanza kuungua zenyewe, ni wewe tu. Alafu tena baadaye umeshaanza kuungua, watakwambia kwamba utapita hukumu. Sasa hukumu wa kufanya kitu gani na wakati tayari umeshaanza kupata adhabu? Kwa hiyo kwa mujibu wenu adhabu inaanza kwanza, alafu hukumu baadaye.
Hiyo ni haki ajabu hiyo. Mimi kikawaida mimi najua kwamba ni hukumu kwanza ndio inatokea, alafu adhabu mtu anaadhibiwa kama ameonekana na kosa. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Tulipenda kuonyesha kwamba hilo jina hilo ambalo wanaliita kwamba jina la Yesu ndio linaokoa ni uongo mtupu. Halijawahi kuokoa mtu na haliwezi, halina, kwa sababu huyu mhusika hajawahi kuwepo. Wazungu walimuunda, wakachukua historia ya Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabi, alikuwa mweusi, wakabadilisha, wakaweka kwamba alikuwa Yesu alizaliwa Israeli, Israeli ile ya uongo ambayo imeundwa katika mwaka elfu moja mia ngapi? 947, 48, na Umoja wa Mataifa ndio wamewaweka pale kwamba hilo ndio taifa la Mungu, taifa ambalo linakuja n'importe quoi. Watu weusi ndio taifa la muumba wa kweli, na hili wanalijua vizuri. Na wakati ambapo mtu mweusi atakapotambua kuhusiana na hili, hapo ndipo ukombozi wake tena unaendelea. Kweli, si mnaona mabadiliko yameshaanza Afrika wasi, watu weusi wanaendelea kufanya nini? Kuamka, kwa sababu ukweli upo unatembea, ukweli upo unatembea. Kuna video ambayo nitawawekea hapo katika channel hii muone gisi hata vitabu vyetu Bible, kalata mbali, kalata ndimsi, gisi inavyoanza sasa kuingia. Hata manani muulize hata hao wanaojiita kwamba ni wanahabari hawawezi wakaje, hamwezi mkawaona wanakuja kwamba watuoji waongelee kuhusiana hata na Biblia ni nini, mbona hilo imani liko namna gani? Ni wachache tu, sisemi kwa sababu kuna wengine ambao wapo wanakuja kutuoji, lakini sio wote. Hizi meja kubwa kubwa haziwezi zikafanya hivi kwa sababu wanajua kipindi ambapo watakuja hata kuoji na watu waeleze kile ambacho kipo, hao wanaoita kwamba wachungaji hasa manabii watapoteza waumini kweli kweli, kwa sababu huu ni ukweli halisi, na wakiusikia vizuri hakika watajutia na kitu gani? Kwa sababu ni ukweli, hata roho ya huyo mtu inajua kwamba huu ni ukweli, sio kwamba anafikiri, yani hata roho yako inajua kwamba ndani kwamba huu ni ukweli. Hauna haja ya kuelezwa na mtu zaidi. Yani unaposikia roho yako inafanya nini? Inashuhudia, inakushuhudia kwamba huu ni ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ni la kwanza. Kwa hiyo jina hilo haliwezi. Sasa mtaniuliza sasa, imani kama hilo jina la Yesu haliwezi kuokoa, ni jina gani ambayo inatakiwa? Tunajua kwamba unatakiwa kwanza umujue muumba pekee wa kweli ni nani. Mambo ya Yehova Elohim El Shaddai ni mambo yao ya kutunga wenyewe. Nyuma ya hivyo vyote vimiungu vya dini zote ni demons, ni mapepo ambayo mnaita nyinyi, sisi tunaita demons ambazo ziko nyuma. Utakuta wengine wanasema sijui, kila aina ya dini duniani ni ya uongo. Dini zote, wote wanaojiita wachungaji nini manabii, nitawaambia kitu fulani ambacho watu wengine hawaelewi, na zaidi sana hao wachungaji watajitambua. Mimi ninaongea na nyinyi, mtaenda kuelewa. Kuna aina mbili ya wachungaji wa uongo, manabii wa uongo, matapeli. Kuna aina hizi mbili. Kuna aina ya kwanza, yani ni matapeli, yani wale ambao waliwahi kuwa waganga wa kienyeji, mambo kama hayo. Sasa hao wamekuja kujificha katika kivuli hicho cha kujiita kwamba wao ni manabii, mitume, nini, yes, sijui mabishop, mambo kama hayo. Hao ni kimsingi wao ni wachawi, tuseme hivyo. Ndio wamebeba kabisa katika wakati huu, wanafanya mambo yao ya ajabu ajabu ya kichawi zaidi sana ambayo wanafanya kila wakati. Na kuna wengine ambao ni wachungaji kweli wa uongo, ni manabii wa uongo, lakini wao hawapo katika hizo jamii za siri. Mnasikia vizuri ndugu zangu, hawapo katika jamii hizo za siri. Wao wanafikiri kwamba kile wanachokifanya wako sahihi. Mnaona huo tofauti? Wao wanafikiri kwamba kile wanachokifanya kwamba ni sahihi. Sasa sisi tukisema kwamba manabii wote, wachungaji wote ni wa uongo, wao wanakerwa kwa sababu kwa mujibu wao hawaungani na mambo ya ulimwengu wa giza la kichawi. Unaona hicho kitu? Sasa wanashindwa kuelewa kwamba ile misingi ambayo wamesimamia wao, hilo ndio hawajui kwamba walibadilisha. Sasa wanafunza kitu ambacho ni cha uongo, hawajui kwamba ilibadilishwa. Hapo ndio kuna matatizo. Na ndio hao ambao wanaendelea kubisha, lakini wale ambao ni wanajulikana kwamba wao ni wachawi, walikuwa waganga wa kienyeji ambao wamevaa ngozi hiyo na kuanza kujiita kwamba wao ni watumishi wa Mungu, hawa wanajijua kwamba ni wabaya tu. Sasa kitendo cha hawa wanaojiita wachungaji ambao ni wa uongo pia, manabii wa uongo, lakini wao wanafikiri kwamba wanaongea na Mungu, wanafikiri kwamba labda wanachokifanya wanafanya kwa upendo kabisa ili watu wapate kubadilika. Hawawezi wakabadilika kwa sababu ni msingi ni wa uongo, ndugu yangu.
Huo ndio msingi ambao ni wa uongo, lakini ndio maana tunakuja tunawaambia kwamba angalieni yale yaliyokuwa ndio haya, pap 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 pap, yote ambao wametuletea uongo, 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 uongo. Sasa wewe unachukua, wewe unajikita kwamba uko mchungaji, wewe ni mchungaji wa uongo, na hapo vivyo tayari unafundisha kitu ambacho ni cha uongo. Huu ndio tofauti kati yao wanaojiita wachungaji na hao zaidi wanapojua ukweli kwamba kweli kweli walikuwa wanafunza uongo, hao wako urahisi sana kukubali ukweli huu na kuendelea sasa kulingana na njia ya utaratibu. Tuko na wengi, tuna wengi ambao walikuwa wachungaji wa uongo, lakini kwa sasa hivi wamekubali ukweli na wanaendelea, kwa sababu wao walifikiri wako katika ukweli, bali kuna wengine ambao wanajua kwamba wako katika uongo tu, ila hao ambao naongelea ni wale ambao wanafikiri kwamba wako katika ukweli, kwamba wanachokifanya ni sahihi, ni kulingana na ukweli. Sasa hao neno la ukombozi linapowatembelea, wanakuwa na urahisi wa kuelewa na wanakuwa na urahisi wa kutoka na kuacha kile ambacho walikuwa wakifanya nini, wakikifanya. Lakini yule ambaye anafanya anajua kwamba anafanya uongo, yeye ataendelea tu kutetea na kusema kwamba hao msiwasikilize hao wajinga hao, sijui manabii wa uongo, sijui siku za mwisho kutakuja hili na hili na hili, ili kuhakikisha kwamba wale waumini wao wasipate hata siku moja kuchungulia yale ambayo tunaongea, kuangalia, kusikia na kutafakari na kuangalia ikiwa ni ukweli ndio hapa. Nitapenda kuambia kwamba mnaposoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 16, ile andiko wanasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kwamba kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Andiko hili ni la uongo. Ni la uongo kwa namna gani? Na hili ni andiko ambalo nasema kila wakati, ambalo sisi hata tukiwa wadogo mashuleni tulikaririshwa. Tulikaririshwa hili andiko, iwe mkiswahili, iwe mkifaransa, hata Kiingereza. Quand Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils unique afin quiconque croit en lui ne périsse pas, mais qu'il ait la vie éternelle. Hilo lote linaingia huko, lakini hakuna hata mmoja wetu kati ya sisi sote ambaye aliwahi kujiuliza kwamba kwa nini ile andiko tulikaririshwa mashuleni? Kwa sababu ni andiko kabisa mama, andiko ambalo ikiwa kuna andiko ambalo wanafunzi walipewa shuleni ni hili, Yohana 3:16. Kwa sababu wanajua na walijua mapema kwamba kuna wazaliwa wa pili, yani kuna wazaliwa wawili kumrazi. Kuna mzaliwa wa kwanza na kuna mzaliwa wa pili. Sasa ili wafunge haya yote, wakati ambapo mzaliwa wa pili atakapokuja, kwa hiyo wahakikishe kwamba watu wameshakuwa na ile elimu na dhana ya kusema kwamba kuna mtoto mmoja tu, mwingine ambaye atatokea, huyu atakuwa wa uongo, huyu atakuwa mpinga, huyu anayeita Yesu. Mnaona hilo jambo, walipanga haya mambo mapema kabla, ndio maana tulikaririshwa hilo andiko. Lakini mnaposoma katika Biblia hiyo hiyo mtakuja kuona kwamba kweli kweli huyu Mungu hajawa na mtoto mmoja tu. Kwa nini? Mkisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza inasema namna gani? Wana wa Mungu walipoona kwamba binti za watu ni wazuri, walifanya nini? Walishuka. Ikiwa anasema wana wa Mungu ni wana wengi, sijui kama mnaona hilo. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza nafikiri mstari wa 6 kama sijakosea, wana wa Mungu walikusanyika, shetani naye akafanya nini? Akaja miongoni, akaja. Sasa ikiwa hawa wote, hizo andiko zote mbili ambazo nimesoma zinasema kwamba Mungu ana wana wengi, inakuwa namna gani katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 ndiyo itakayosema kwamba Mungu ana mwana mmoja na huyo mwanaye kwamba ni mwana wa pekee? Huu si ukweli, kwa sababu Mwanzo 6:1 inathibitisha kwamba Mungu ana wana wengi. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 inathibitisha pia kwamba Mungu ana wana wengi. Kwa hiyo dhana ya Yohana 3:16 ni ya uongo, lakini ni mtego ambao waliweka ili kwamba watu wakaririshwe na wafikiri kwamba huu ndio ukweli ambao upo, ili wakati ambapo wa pili atakapokuja watu waweke mashaka, waseme kwamba huyu ni mpinga Kristo, huyu si ukweli. Kwa hiyo mfunguke macho ndugu zangu, zaidi weusi. Ndugu zangu weusi, fanyeni angalisho, nyinyi ndio mnatafutwa. Walianza kuwawinda mapema, hadi muda huu bado wanatuwinda, lakini kwa wakati huu, kwa sababu kweli umejizirisha, kila kitu kina jambo, kina wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Walifikiri kwamba watabadilisha historia ili kwamba labda baadaye hatutaona kile ambacho kitatokea baadaye. Walifanya kila wawezalo ili kwamba wahakikishe wamfiche mtu mweusi ukweli wake, yeye ndio taifa teule. Lakini wakati huu mtu mweusi anapiga magoti, anasema Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, akiwa na fikra kwamba ni wale walio pale Palestina ambao ni wavamizi, kwamba wao ndio taifa la Mungu, kwamba yeye mweusi ndio mpagani. Hai, watawaandikia kitabu cha Biblia Agano Jipya watawaambia kwamba hey, Biblia kwanza imetafsiriwa katika nini? Katika Kiebrania na Kigiriki. Wagiriki ikiwa mjui, waliitwa wapagani. Hivi sijui kama unaelewa. Waliitwa tena Wayunani. Ikiwa hautaki kuongea Wagiriki, waliitwa tena Wayunani. Yaani ni wao yani wao ndio wapagani. Sasa wanaambiwa kwamba hiyo Biblia yenu ilitafsiriwa katika lugha ya Wayunani, ya wapagani. Yaani wapagani ndio waliotafsiri hayo maandiko ambayo mko nayo katika Agano Jipya. Sasa mnafikiri mtapata kitu ambacho ni kizuri? Na ndio maana hata katika kusoma utasoma kwamba hakuna Myahudi, hakuna Mgiriki, watu lazima wajiweke nao pia ndani, kwa sababu ni wao ndio waliandika, wao ndio walibadilisha. Mlisikia kwamba hakuna Mwafrika, hakuna mtu mweusi, hakuna Myunani, yani hakuna Myahudi, hakuna nani, hakuna Mgiriki, kwa sababu nao pia wanapenda kuingia wale nao pia yokeki. Walichezea maandiko ya watu weusi. Hivi mnaweza mkaelewa katika akili zenu kukubali kwamba Mungu ambaye wataita kwamba ni muumba ana majina? Yaani unapozungumza tu lugha fulani tu Mungu jina lake linabadilika, anaitwa hivi. Unapozungumza tu lugha fulani, boom, jina la Mungu linabadilika, linakuwa hivi. Watu wataelewa kusema kwamba ya ni Mungu mmoja, lakini kwa sababu sisi tunaongea hivi tunamuita hivi. Jina la mtu hauwezi ukalibadilisha kwa sababu ya lugha yako. Nasema kila wakati mimi ni Imani, niende wapi na wapi ninaitwa tu Imani. Imani inaweza ikawa na tafsiri zingine katika lugha zingine, kwamba ni Mkifaransa ni foi, aidha Mkiingereza ni faith, sawa, lakini hautaniita faith, hautaniita foi, utaniita tu Imani. Inakuwa namna gani manabii wenu ambao wako ndani ya Biblia, mitume wataitwa majina? Huyu ataitwa, Waingereza wataita John, Wafaransa wataita Jean, nyinyi Waswahili mtaita Yohana. Unaposema Jean, Yohana, John ni vitu vitatu tofauti tayari, ni vitu vitatu tofauti. Hauwezi ukatafsiri jina katika lugha yoyote ile. Unaweza ukatoa maana ya jina katika lugha fulani, lakini sio kwamba ubadilishe hilo jina kwa kutumia maana ya hilo jina katika lugha yako, kwamba maana yake hilo jina linaitwa hivi. Hapana, hilo halipo. Haya yote hamwezi mkayaona. Kwa hiyo walificha uwepo wa mzaliwa wa pili, kwamba Loba, aidha tuseme Muumba, ana wana hawa wa pili, wazaliwa wa kwanza. Kuna wazaliwa wa kwanza, na hao wazaliwa wa kwanza hao ni hawa wawili, na nitawapatia maandiko ambayo yanathibitisha haya ninayoyaongea. Mnapoenda katika kitabu cha Isaya sura yake ya 19 mstari wa 20, Isaya 19:20 inasema, nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri. Tuna nukta mkato. Wanaposema hapa kwamba katika nchi ya Misri, katika kipindi hicho Misri iliwakilisha Afrika, Misri iliwakilisha watu weusi katika kipindi hicho, kulingana na tafsiri na maandiko ambayo wao waliandika. Nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri, kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye. Sikilizeni hawa wajanja wezi majambazi walivyobadilisha maandiko ya watu weusi. Naye atawapelekea mwokozi mwenye kuwatetea. Huu ni uongo, nitawaambia. Naye atawapelekea mwokozi mwenye kuwatetea, kuna mkato, naye atawaokoa. Huu ni uongo mtupu. Hapa wanaongelea watu hawa wawili, hapa wanaongelea mwokozi na mtetezi, naye atawapelekea mwokozi, lakini wao wakaandika hiyo mwenye kuwatetea, sio mwenye kuwatetea, mwokozi na mtetezi, naye atawaokoa. Na nitaenda kuonyesha andiko hili hili katika toleo mbalimbali, hata nitagusa, kuna toleo nafikiri hata ambayo ya Kiingereza ambayo mtaenda kusoma, kwa sababu nyinyi ndugu zangu ambao naongea Kiswahili zaidi sana huwa mnasoma tafsiri za Kiingereza. Nitawapatia hilo andiko la Isaya 19:20 Kuonyesha kwamba waliongelewa watu hawa wawili, kwa sababu kuna mwokozi na kuna mtetezi. Ndio maana wanaita kuna mashahidi wawili. Watawaambia kwamba mashahidi wawili hao ni Elia na nani sijui na Enoki aza Musa, watakuja mashahidi wawili ni mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili ambao walishuhudia kila kitu ambacho kilifanywa nini, kiliumbwa. Maana kila kitu kiliumbwa ndani mwao. Kwa hiyo wanapoambia mashahidi wawili, sio kushuhudia dunia, yaani mashahidi ambao waliona kila kitu ambacho kiliumbwa, kiwe ndani mbinguni, jinsi mnavyosema, duniani, yaani kile ambacho hakipo na kile ambacho kipo, wao ndio mashuhuda, au ndio mashahidi wawili. Na wanapokuja ni udhihirisho wa wawili, ni yeye na neno. Shahidi wa kwanza alikuja katika wakati wake, na leo ambapo naongea tuna shahidi wa pili, na yeye anaweka kila kitu wazi. Alafu mtaona kisha ukweli utapamba moto na watu watakubali ukweli, watatembea kulingana na ukweli, wataachana na hizo takataka zote ambazo zimeletwa kwa ajili ya kumpoteza mtu mweusi. Watu mweusi tangu awali tuna matatizo tu, vita vita vita, njaa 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 njaa. Cha kushangaza ni wale ambao wametuletea hizo Biblia ndio wanaotuweka katika hali hii. Huku wanaleta Biblia, huku wanatunyonya, huku wanaleta Biblia, huku wanatunyanyasa, huku wanaleta Biblia, huku wanatuweka katika utumwa. Hao hao wanakuletea kitu ambacho kwamba kikupeleke mbinguni, na mbinguni wanaita kwamba itakuwa ni maisha ya milele na milele, maisha ya raha milele na milele. Kiumbe ambacho kinakufanya wewe ukose raha katika bara lako, kiumbe ambacho kinakuua kwa sababu ya mali ambayo ipo ndani ya udongo, kiumbe ambacho kinakufanya wewe uwe yatima, uwe mjane, hicho kiumbe ndio kitaleta kitu ambacho kitakuongoza njia ya kwenda kupata raha ya milele na milele. Asiye na akili ndio atakubali na ataelewa hili, ambaye atakubali hili tuseme. Teknolojia wanakataa kushare na nyinyi watu weusi, hawawezi wakashare teknolojia na nyinyi, lakini wanawaletea kitabu kwamba ni mwongozo ambao itawapeleka wapi? Mbinguni, na huko mbinguni ni maisha ya raha milele na milele. Teknolojia wanakataa tu, ndio watawaonyesha sehemu ambapo mtaishi milele na milele kwa furaha. Achana na hilo. Na ndio mimi nasema kila wakati kwamba hata hiyo paradiso hii ingelikuwa kwamba ipo, watu weusi wangekuwa na taabu hata ndani ya paradiso. Mimi nawaambia, yani ingelikuwa kwamba hata paradiso hiyo walioleta wazungu kwamba ingelikuwepo na kwamba wanakuja kuita watu weusi nao pia wapate kuingia katika paradiso yao. Nawaambia watu weusi mngekuwa na taabu hata ndani ya paradiso yao ya jamaa. Hawafanyi mzaha, wako tayari hata kuhamisha kijiji chote, kuua, kwa sababu wameona kwamba chini ya udongo kuna mali. Halafu huyo kiumbe hakuonyesha njia ya kwenda mbinguni ukae maisha ya milele milele kabisa kwa amani. Sahau katika akili yako hilo, alipo haliwezi kutokea. Ili kuonyesha kwamba kitabu cha Isaya sura ya 19 mstari wa 20 kwamba wanaongelea wawili ambao watakuja, kuna mkombozi, kuna mwokozi na kuna mtetezi. Isaya 19:20, toleo la Bible Ostervald ni la Kifaransa hii, alafu ya Kiingereza nitawapatia baadaye. Bible Ostervald, kitabu cha Isaya sura ya 19:20 nasema, nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri, kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watesi wao. Kuna mkato, naye atawapelekea mwokozi na mtetezi, naye atawaokoa. Atawaokoa, naye Mungu mwenyewe ndio ataokoa, lakini kupitia mwokozi na mtetezi. Wanaposema kwamba atawaletea mwokozi na mtetezi, tayari hiyo na inaonyesha kwamba ni vitu viwili, aza watu wawili tu tofauti. Lakini wangesema labda kwamba atawapelekea mwokozi ambaye ni mtetezi, hapo tunaweza tukasema kwamba ni mtu mmoja. Lakini wanapowaambia kwamba atawapelekea mwokozi na mtetezi, tayari ni watu wawili tofauti. Sasa hao ndio walipenda kuficha watu wasipate kujua kwamba ai, hao ndio wanaongelea. Huyu ni mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Mzaliwa wa kwanza amekuja, ambaye ni Kristo wa kwanza, kuja kuhakikisha kwamba anaokoa wale ambao wanatakiwa kuchukua dhambi, uweza ambao ulikuwa kwa shetani mlima Bobe, ambao ungefanya watu weusi waende kupata kifo cha kiroho, lakini alituokoa kwa wale ambao wataokolewa hadi mwisho. Kuhusiana na hilo, Lakini baada ya kutoka kwake, majambazi watakuja ili kuharibu kazi ambayo aliiacha, ili kuharibu kila alichokiongea. Sasa baada ya kuingiza mchanganyiko, mkanganyiko katika taifa la watu weusi, na baada ya kubadilisha maandiko ya mtu mweusi, ndipo sasa kipindi ambacho kitatokea, mtetezi atakuja kutetea kile ambacho kaka yake ambaye ni Kristo wa kwanza, ambaye ni Jokisabekudumanemula alikifanya, na kuonyesha ukweli wote na kuonyesha uongo ambao walikuja kupandikiza na kuwatolea yale maandiko ambayo ni ya asili. Na hicho ndio kitu ambacho anakifanya mtetezi wetu, tuko naye bingwa wa mabingwa, mtetezi Kristo wa pili yuko hapa, mzaliwa wa pili tunaye katika kipindi hiki. Na ndio maana mnaona haya mafundisho yako tofauti na mafundisho mengine yote ambayo mtayasikia katika dini mambo mengine, maana tunayoyaongea hakuna hata yeyote ambaye anajiita kwamba mchungaji, sasa sijui nabii, prophet, wote wanajua kwamba wote ni waongo. Mimi nawaambia, utakuta mtu anasema kwamba yeye ni nabii, yeye ni prophet, kwamba aliona Yesu. Hata ufahamu wake ndani unamwambia unasema uongo, wenyewe wanajua. Hauwezi ukaongopea ufahamu wako wa ndani. Unaweza ukadanganya wengine kwamba uliona, lakini ule ufahamu wa ndani unakuambia kwamba ungefunga tu mdomo wako hapo, unasema ni uongo. Kwa hiyo tumeona kwamba hiyo tafsiri inasema kwamba kuna wawili, kuna mwokozi na kuna mtetezi. Kitabu cha Isaya 19:20. Sasa kwa wale ambao wanasoma Kiingereza mnaweza mkaenda kuchunguza katika toleo la American Standard Version. American Standard Version. Kitabu cha Isaya 19:20 nasema, and it shall be for a sign and for a witness unto Jehovah of hosts in the land of Egypt. For they shall cry unto Jehovah because of oppressors, and he will send them a savior. Kuna mkato. And a defender. And he will deliver them. Kwa hiyo hapa tumeona kuna savior and a defender. A savior and a defender. Yaani kuna mwokozi na kuna mtetezi. Na leo mtetezi tunaye ambaye anakuja kuchukua haki ya mtu mweusi na kumpatia mweusi utambulisho wake, kuangalia wewe ndio huyu, wewe sio kama jinsi wanavyokuambia kwamba wewe ni makako, bonobo, chimpanzee, sokwe. No, wewe ni taifa la asili. Ngozi yako unapoiona nyeusi ni ngozi ya uumbaji. Ni ngozi ya uumbaji. Wanapenda kuonyesha kwamba ngozi yako ni chafu, kwamba ya kwao ndio ya kweli, lakini maandiko tena ya Biblia inaonyesha kwamba ngozi yao tena ndio ya laana. Kitabu cha Hesabu inasema hivyo ndani ya Biblia za kisasa. Kwa hiyo zana ya mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili ipo. Kwa nini una mikono miwili? Kwa nini macho mawili? Kwa nini pua? Kwa nini mdomo chini na juu? Kwa nini masikio? Hamuelewi hivyo. Kwa nini mwanaume uko chini? Goro. Kwa nini mbili? Hai, mwa mnafikiri kwamba kila kitu mwa mnasema labda ni bahati. Hakuna swala la bahati mbaya za nzuri. Bahati haipo. Kila kitu kimewekwa kwa sababu ni hivyo. Lazima mjue haya mambo. Na nitawaonyesha kwamba kweli kweli kwamba zana ya wazaliwa za wana wazaliwa wa kwanza wa huyu ambao wataita Mungu imo ndani ya Biblia. Maana wanasema kwamba oh, Yesu ndio mzaliwa pekee wa Mungu. Uongo mtupu. Waebrania sura yake ya 12 tunaanza kwenye mstari wa 22 inasema hivi: lakini nyinyi mmefika katika mlima wa Sioni, aiza Sayuni, kwenye mji wa Mungu aliye hai. Mmefika Yerusalemu, mji wa mbinguni, ambapo wamekusanyika malaika kwa maelfu. Hapa kwanza wanaanza kutaja viumbe ambavyo viko mbinguni. Sikilizeni kwa makini. Wanaanza kwanza kuambia kwamba mmefika katika mlima ambao ni Sayuni. Huu ni mji wa nani? Wa Mungu aliye hai. Sasa katika mji huo tunaona kwamba kuna malaika kwa maelfu. Wanamaliza kuhusiana na malaika maelfu. Wanaendelea kwenye mstari wa 23. Mmefika kwenye kusanyiko kubwa la wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Mmefika kwenye kusanyiko kubwa la wazaliwa wa kwanza wa nani? Wa Mungu. Hao wazaliwa wa kwanza wa Mungu sio malaika. Malaika tumemalizana nao kwenye mstari wa 22. Wazaliwa wa kwanza Ni mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Ingelikuwa kwamba ni mzaliwa mmoja, wasingelisema wazaliwa wa kwanza, wangesema mzaliwa wa kwanza. Mmefika kwenye kusanyiko la mzaliwa wa kwanza wa Mungu, lakini wanawaambia mmefika kwenye kusanyiko kubwa la wazaliwa wa kwanza, ili kuonyesha kwamba kuna wazaliwa zaidi ya mmoja ambao ni mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Tunapoongea hatubuni. Haya maandiko yamebaki ndani ya Biblia ili kuwapatia kama vile vidhibitisho tu kwa wale ambao wana ugumu wa kuelewa yale ambayo tunaongea. Sijui kama unaelewa hii. Yohana Mbatizaji alikuwa anabatiza. Yesu amekuja kwa mujibu wa Biblia, yeye akambatiza, akaambia watu huyu ndiye atakayeondoa dhambi za watu wote. Yohana amewekwa gerezani, amesikia watu wanaongeongea kwamba kuna mtu ambaye amepiga anafanya miujiza mambo mengine. Yohana akatuma wanafunzi wake, nendeni mkamuulize, ni yeye? Aweza tusubiri mwingine? Huyu mwingine ni nani? Si ni yeye? Yohana ndiye aliyetambulisha huyu. Mwingine yuko wapi? Kwa sababu wanajua kwamba kuna mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili, kwamba kila mmoja atajidhihirisha katika wakati wake. Choki saba alikuja akarudi, na hivi tunaye Zulula 100 mzaliwa wa pili, tuko naye kama vile mzaa. Walio wengi wanaona kama tunafanya mzaa, lakini wakati ni muda unaenda haraka, mtakuja kuona kwamba mmepoteza muda wenu bure humo mlimokuwa. Hamna haja ya kuogopa. Nawaambia, mnaogopa kitu gani? Si mmepewa akili ya kuchunguza, mmepewa busara. Sikilizeni haya ambayo tunaongea, chukueni, tunatoa hata maandiko ili muende kuchunguza, alafu mtumie busara, muangalie kile ambacho tunakiongea sisi na kile ambacho hao wanaojiita, wanaojipanga kwamba ni mitume, manabii, ambao wote ni matapeli wa kiroho, katuni za kiroho, wanajua wanachokifanya na kitu wanachokifanya. Angalisho, wao wanasikiliza mafundisho haya, sikilizeni ya? Wanasikiliza haya mafundisho, lakini wanawakataza nyinyi waumini msifanye nini? Msiendelee kusikiliza. Kesho kesho kutwa wao watakubali ukweli, nyinyi mnafia humu humu. Ah, Yesu, hey Yesu. Wao tayari wanajibu kwenye vyumba vyao wanasikiliza. Mbona nafikiri kwamba huu ukweli hawajawahi kusikia? Wanausikia kila mara. Maana na hata kama hatuna mafundisho ambayo tumeweka, wanajihisi vibaya, wanajiuliza imani, kwa nini hakutoa mafundisho? Kwa sababu haya ni mafundisho ambayo hata roho yao inathibitisha kwamba ni ukweli, lakini tayari wameshaingia katika ile dhana, wameshajiita kwamba ni manabii. Sasa hiyo ndio wanaona ni tufanye namna gani? Hawezi wakapinga ukweli kwa sababu huu haupingiki. Maana ili kwamba upate kupinga ukweli, leta maandiko tu ambayo atapinga hii, na utakuja kuona kwamba hata maandiko yako ambayo unayatoa haina hata maana hiyo. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna wazaliwa wa kwanza wa Mungu, na hao wazaliwa wa kwanza wa Mungu, yani kuna mzaliwa wa kwanza na kuna mzaliwa wa pili, na ndio maana wanaitwa wazaliwa wa kwanza wa Mungu katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 12 mstari wa 23. Sasa tunarudi kwa huyu wanaita Yesu. Wanamwambia huyu Yesu kwamba hakuna mtu aliyewahi kupewa hilo jina la Yesu, kwamba hilo jina hata mbinguni juu nini, hakuna jina lingine ambalo watu wamepewa, na hakuna mtu ambaye ameshawahi kupewa hilo jina la Yesu kabla ya Yesu kupewa hilo jina. Lakini tawaambia kwamba ni uongo. Kuna Yesu wengi ambao waliwahi kuwepo kabla hata ya Yesu huyo hajaja. Ndio maana kitabu cha Zekaria sura yake ya 3 mstari wa kwanza, kwa wale ambao wanaongea Kiswahili na ambao wanaweza wakachunguza katika toleo za Kiingereza, hii ni kitabu, ni toleo ya Douay Rheims Bible. Douay Rheims Bible, hiyo ni ya Kiingereza. Katika kitabu cha Zekaria sura yake ya 3 kuanza mstari wa kwanza inasema, and the Lord showed me Jesus. Hicho ni kitabu cha Zekaria. Huyu Yesu hajatokea kwa mujibu wenu, eh? Zekaria ni katika Agano la Kale. Toleo hili la Kiingereza linaloitwa Douay Rheims Bible, kitabu cha Zekaria sura yake ya 3 inaanza kusema, and the Lord showed me Jesus the high priest standing before the angel of the Lord, and Satan stood on his right hand to be his adversary. Mstari wa pili, and the Lord said to Satan, the Lord rebuke thee, O Satan. And the Lord that chose Jerusalem rebuke thee. Is not this a brand plucked out of the fire? And Jesus was clothed with filthy garments, and he stood before the face of the angel, who answered and said to them that stood before him, saying, Take away the filthy garments from him. And he said to him, Behold, I have taken away the iniquity and have clothed thee with a change of garments. Bo, Kiingereza sio lugha yangu, nasoma tu. Kwa hiyo wale ambao ni Waingereza wataelewa. Kwa hiyo wanawaambia kwamba kuna mtu ambaye aliwahi kuitwa kwa jina la Jesus, Yesu, tafsiri ya Kiswahili. Na huyu aliwahi kuwa mtenda dhambi, alikuwa na mavazi ambayo ni machafu, lakini malaika ambaye alikuwa karibu akawaelezwa kwamba aondoe hayo mavazi ambayo huyu Yesu Jesus alikuwa ameyavaa ili apewe mavazi mapya, kwa sababu hayo mavazi machafu yatawakilisha tu dhambi, mtenda dhambi. Kwa hiyo jina la huyu Yesu, mtu ambaye alikuwa wa kwanza kupewa hilo jina alikuwa mtenda dhambi, na Yesu hivyo hajaja. Sasa namna gani anakuja? Mnasema kwamba hakuna mtu ambaye amewahi kupewa hilo jina, na kuna wengine ambao tayari katika kitabu cha Zekaria sura yake ya 3 tayari wameshapewa na walitenda dhambi na hilo. Sasa namna gani hilo jina linaweza kuwa jina ambalo litaokoa watu wote, wakati kuna mwingine ambaye alikuwa tayari na hilo jina na alikuwa mtenda dhambi kwanza kwa hilo jina? Kuna tafsiri nyingine ya kitabu hicho cha Zekaria sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi 4, Catholic Public Domain Version. Unaweza mkaangalia hiyo mkachunguza Catholic Public as a Public Domain Version. Inasema, and the Lord revealed to me Jesus the high priest standing in the sight of the angel of the Lord. And the Satan stood before his right hand so as to be his adversary. And the Lord said to Satan, May the Lord rebuke you, Satan, and may the Lord who chooses Jerusalem rebuke you. Are you not a firebrand plucked from the fire? And Jesus was clothed with filthy garments, and he stood before the face of the angel of an angel. He answered and spoke to those who stood before him, saying, Take away the filthy garments from him. And he said to him, Behold, I have taken away from you your iniquity, and I have clothed you with a change of clothing. Yaani, hizi ni tafsiri za Kiingereza ambazo zinathibitisha kwamba kulikuwepo mwingine ambaye alikuwa tayari ameshaitwa nani? Yesu, katika kitabu cha Zekaria. Lakini ukienda katika tafsiri za Kiswahili wanaita huyu Jesus anaitwa tu Yoshua, kwa sababu Yoshua tena ndio huyu Yesu as Jesus, ikiwa mjui. Sasa ninaposoma katika tafsiri ya Kiswahili, ninapoambia kwamba Yoshua ambaye wameandika katika kitabu cha Zekaria sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi 4 ndio Yesu mwenyewe, watu hawatakubali, si ndio? Watu hawatakubali, wanasema no, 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 huyu ni Yoshua tu, huyu ni Yoshua mwingine tu, sio Yesu. Ndio maana nikaona kwamba hata nitafute hizi tafsiri hata angalau za Kiingereza ambazo zinaongelea kabisa Jesus ili watu wapate kuelewa. Maana unapoingia katika tafsiri za Kifaransa karibu zote za kutosha sana zinaongelea Jesus, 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 Jesus. Ndio maana nikaona hata nitafute hizi hata tafsiri mbili, hizo toleo mbili, ili mupate nyinyi wenyewe ambao mnajua Kiingereza mupate kuona kwamba hey, kumbe kulikuwepo Yesu hata kabla ya huyu Yesu hajaja, na tena alikuwa mtenda dhambi. Sasa Yesu anakuja, anazaliwa, anapewa hilo jina kwamba hilo ndio jina ambalo litaokoa watu wote, ni jina ambalo watu wengine hawajawahi kupewa. Huu ni uongo mtupu. Huu ni uongo mtupu. Huu ni uongo mtupu. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba Kristo wa kweli alikuwepo, aliitwa kwa jina la Jokisabe. Jokisabe maana yake ni Kristo. Lakini kabla ya kuwa Kristo lazima upakwe mafuta. Na katika kupakwa mafuta anaitwa kudumane mula, yani kile kitendo cha kupakwa mafuta ndio kinaitwa kudumane mula, kwa sababu mula ni mafuta, ni kitendo cha mtu anapakwa mafuta. Sasa baada ya kumaliza kupakwa mafuta ndipo anaitwa sasa Jokisabe. Maana Jokisabe ni mpakwa mafuta, yani ambaye amepakwa mafuta. Sijui kama mnaelewa hili. Alikuwa mweusi, alikuja na alikuja kwa ajili ya watu weusi tu. Wakabadilisha wakaweka ndani ya Biblia za kisasa, wakasema kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, lakini sio kweli. Yaani ni historia ambayo ni ya Kristo wa kweli ambaye alikuja kwa ajili ya watu weusi ili kuokoa watu weusi. Wao wakachukua kwamba ni wana wa Israeli wao, lakini walikuwa kwa ajili ya watu weusi. Hakuwahi kutoka katika bara letu la Afrika kimwili hata siku moja, alikuwepo tu, na hadi gisi alivyonyakuliwa akaondoka, hakutoka katika bara letu mwenye kipenzi. Wale wanajiita kwamba ni taifa la Mungu, mwangalie, angalia gisi wanafanya wengine pale, mabomu tu. Weusi wanaomba Mungu wa Israeli awasaidie, wakati Israeli wenyewe wanajilinda na mabomu na hata kukumbuka kama huyu Mungu anaishi hata yupo, hawana hata taarifa. Kwa hiyo ikiwa Mungu awasaidie hao Waisraeli walio hapo, sasa atakuja kusaidia wewe mtu mweusi ambao unachukuliwa kama vile nyani ambaye mchafu, kwamba haujui maisha, wakati ni wewe ndiye baba, wewe ndio mama, ndiye umefunza rangi zingine kujua ustaarabu ni kitu gani, namna gani mtu anatakiwa kuoga, kuvaa. Ni mtu mweusi ndio mwalimu, ndiye anayemfunza rangi zingine. Ndio unashangaa mtoto anakuja kucheka baba, anacheka mama, wakati bila mweusi hakuna rangi zingine, bila mweusi hakuna rangi zingine. Lakini watakwambia mweusi ametokana na nyani. Ah, ametokana na nyani. Kwa nini kuna nyani zingine tena? N'importe quoi. Kwa sababu wanapenda kuficha tu historia ili mtu mweusi azidi kurudi nyuma, asijue utambulisho wake ni upi. Lakini kila jambo na wakati wake. Ni wakati ambapo mtu mweusi anasimama, wakati ambapo watu weusi watachukua mambo yao mkononi, nchi zao mkononi. Na ni wahombe watu weusi. Unajua hili jambo ni jambo ambalo la kusikitisha sana. Kwa sasa hivi katika bara letu, nchi za Afrika, utakuta wageni, wazungu, Waarabu, Wahindi, wa China ndio wanaokuja wananunua yani viwanja, mashamba kabisa katika bara letu la Afrika, kwa sababu wao wana pesa. Lakini mweusi anapokuja katika nchi nyingine ambayo hakuzaliwa, hawezi akanunua, hana ruhusa ya kununua udongo. Namna gani mtu mweusi anaweza akakatazwa asinunue, kwanza kikawaida mtu mweusi hatakiwi kununua udongo, lakini twende kwenye hiyo mantiki. Namna gani mtu mweusi akose kununua udongo katika nchi nyingine ambayo ni ya kwao, ambayo ni ya mtu mweusi? Mimi naweza nikaomba tu shauri tu ni kwamba ikiwa kweli kweli mnasema kwamba sio vizuri wageni kununua, mnatakiwa kujua wageni ni akina nani. Mtu mweusi si mgeni, dunia ni ya kwake, ni urithi wake. Mtu mweusi si mgeni. Mgeni ni wale rangi zingine ambao wanaitwa bene babatu, bene babatu. Ingelikuwa vema muruhusu watu weusi sehemu zote katika bara letu wawe na haki ya kununua viwanja na kuwa na kuweka majina kama kawaida, ili wajenge bara lao. Mtu mweusi ni mtu huyu mmoja. Katika mwaka 1885 walikuja kukata bara letu kama keki. Bara letu halikuwa na mipaka kama gisi unavyosema, unapotoka wewe unatoka wapi, una kibali, una hiki, hilo halikuwepo. Lakini wao ndio waliona hivi, maana waliona kwamba ili kuhakikisha kwamba wanadhibiti, lazima wakati waweke mipaka, kwa sababu mipaka iliwekwa kwa kusudi, ili kwamba ilete utata baadaye. Kuna wengine ambao watasogea wasema, ah, umetuingililia. Baadaye mnaanza kupigana nyinyi ambao ni ndugu mmoja. Mtu mweusi yeyote chimbuko lake ni mmoja, baba ni mmoja, mama ni mmoja. Na chimbuko la mtu mweusi halikuanza hapa duniani, limeanza katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu malaika wote ambao mnaita roho zote za kiroho zilimo katika mnaita ulimwengu wote ni weusi. Wote ni weusi. Wasiwadanganye kuwaonyesha kwamba malaika ni wazungu. Hilo halipo, halijawahi kutokea na haliwezi kutokea kwa sababu ni kufuru. Aha, ni kufuru. Halijawahi kutokea, haliwezi kutokea na kamwe. Hili lazima mulielewe vizuri, ndugu zangu, kwa upendo kabisa wa dhati. Haya mambo ambayo nayaongea ni mambo mazito ambayo mnatakiwa kuyachukulia kwa umakini sana. Ni mambo ambayo yanahusu maisha yenu ya baadaye, ni mambo ambayo yanahusu kuamka kwenu, kutoka kuondokana na hao mabeberu, kuondokana na hao wanaopenda kuona kwamba mtu mweusi anaendelea kuhangaika, kuangamia, ambao wanakuja wanaweka marais wao ambao wao wenyewe wanapenda.
Rais ambaye anafanya vizuri kwa watu wanamtoa, wanamuumiza, wanafanya kila kitu, wanamuita dikteta na mambo mengine, wanaweka yule ambaye atakuwa anawatesa watu wake. Na watu wakisimama wanaweka pale masase, bunduki, nini, wanafungwa wengine hivi na hivyo, ili watu wakae kimya. Tunayaona katika bara letu hayo mambo yapo katika nchi karibu zote za Afrika. Ni nchi kadhaa tu kidogo ambazo zimeanza kuona sasa hayo ndio zinaanza kuamka, na muangalie vita ambavyo wanapigwa hao ambao wameshaanza kuona kidogo. Na tena walio pale hatuwaoni tena wazungu ambao wanafanya, wao wako nyuma, lakini weusi tena wenzetu, baba zetu, mama zetu, ambao tunawapenda, ambao sote ni rangi moja, damu moja, ndio inayofanya kazi ya kuuisha watu wao kwa sababu ya maslahi ya rangi zingine ambazo ziliwaweka katika utumwa. Hai, hii ni laana, hii ni laana. Ni vyema kuacha hayo. Ni laana kubwa ambayo inaweza ikaingia katika kizazi chako milele na milele. Hii ni hatari sana. Mweusi alifanya kitu gani ili kwamba haya yote hayapate yeye? Mweusi alifanya kitu gani kwa hao wa rangi zingine? Ni kabila gani sasa, ni taifa gani ambalo linaweza kawa na roho kama hii kama si watu weusi? Wamewekwa miaka karibu 400 ya utumwa, wanapigwa, wanauawa bila hata sababu yoyote. Kuna soko ambazo ziko pale, watu wanauzwa, wananunuliwa, wanapelekwa huko na huko. Watu weusi wanauzwa kama vile vyakula, sijui ni mabidhaa. Wengine wanafungwa macheni, wengine wanakatwa mikono, wengine midomo, wengine yaani unajiuliza ni nini hasa mtu mweusi alichokifanya ili apate haya matatizo yote ambayo ameyapata. Historia ingelielezwa watoto wetu tangu zamani. Hivi kweli mna uhakika kabisa kungekuwa hata wazungu kabisa hapo nyumbani kwetu katika bara letu la Afrika kabisa, historia ingeliwekwa kama gisi ilivyofanyika, watuandikie historia kama gisi ilivyo, kwa sababu ni wao tena walioshinda kwa mujibu wao, ndio walioandika historia. Sasa ingeliandikwa na watu weusi waelezee kile ambacho kilitendeka, kweli kunaweza kukalika hapo kabisa, kukakalika. Lakini hilo mtu mweusi hana matatizo, ila tena ni sisi watu weusi ndio tunaopenda tena kuweka watu wenzetu katika utumwa kwa maslahi tu ya muda. Leo unaweza ukaua mwenzako, wewe unafikiri wewe ukiua mwenzako kesho wewe utaenda wapi? Mwisho wako utafariki tu. Ingelikuwa labda ungekuwa na uwezo wa kuua mwingine, wewe unaishi sasa milele na milele. Hapo ingelikuwa hata afadhali, nasema kwamba afadhali yeye anaua kwa sababu atabaki yeye milele na milele. Hapo inaweza, lakini ufanye hata miaka mingapi unaua unaenda. Na unafanya kitu gani? Unajiachia tu laana tu na jamaa yako. Haina haja. Damu ni nzito. Unatoa uhai wa mtu ambaye hana hatia. Angalishe ndugu zangu. Kwa hiyo ni muda wa kuamka. Wokovu hauko katika hilo jina la huyu mnayeita Yesu. Hakuna wokovu, hajawahi kuokoa mtu yeyote kwa sababu Yesu hajawahi kuwepo. Yes, ni mhusika aliyeundwa na kanisa Katoliki katika Council ya Nisea, Council de Nicée walifanya, alafu wakaamua kwamba nani atakuwa nani, na kabla ya huyu hajawekwa huyu ambaye alicheza filamu, kulikuwa mtoto wa papa ambaye anaitwa namna gani? Serge Borgia. Hiyo njo taswira za picha ambayo walikuwa wanaionyesha, ambayo ilichukua nafasi ya huyu wanaita Yesu. Na huyu mwanaume inasemekana kwamba alikuwa anatembea na wanaume wenzake, na ndio maana mambo mnayaona katika hizo dini zote, ushoga, mambo kama hayo, kulawiti watoto wanaume, wavulana, mambo kama hayo yanatembea kwa sababu msingi ni mbaya sana. Ndugu zangu, yani msiogope, huu ndio ukweli, msio na wasiwasi, fanyeni uchunguzi. Msiwe kama wale watu mnaambiwa tu haleluya amena, haleluya amena, ndio ndio baba na mnani. Hapana, chunguzeni ndugu zangu, kwa upendo kabisa, chunguzeni haya mambo ambayo tunaongea kabla ya kukubali. Chunguza, maana hatukupata huu muda wa kuchunguza sisi wakati tulipoingizwa na wazazi wetu katika hizo dini. Mimi mama na baba wangelikuwa Waislamu kama mimi niko Muislamu, kama ningelikuwa Muislamu, lakini kwa sababu baba yangu na mama yangu walikuwa ni Wakristo, nami pia nikazaliwa humo humo nikawa Mkristo. Na ndivyo ilivyo hata wewe. Wewe kama ni Muislamu au Mkristo ni kwa sababu wazazi wako ulikuta wako hupo na ukaingia. Ulijiuliza maswali, wakakuaminisha, wakakwambia kwamba huu ndio ukweli. Sasa kwa hiyo unapoona Yeyote ambaye ni Mprotestant sasa ni Mkristo, wewe unaona kwamba ataenda kuungua. Ndivyo anavyokuona hata Mprotestant ataweza nani Mkristo, naye pia anakuona kwamba utaenda kuungua, kwa sababu hivyo ndivyo tulivyoaminishwa. Lakini hakuna hata mmoja wetu ambaye anakaa chini kufikiria kile ambacho anapokea na kuangalia na kuchunguza ikiwa usahihi upo ndio aweza hapana. Na baada ya hapo mtakuja kusikia wengine watakuja kucomment hapo, wewe uende huko, wewe mpatie Yesu maisha yako, manabii wa uongo, siku za mwisho kutakutokea hivi. Hao watu mnapoona kwamba wanaandika hivi, muelewe kwamba hao wameingia katika ujinga wa hali ya juu hapo, ili kutoka hapo neno lenyewe labda tu liwaondoe. Kwa hiyo ndugu zangu, Muumba yupo, hayuko mbinguni, hapana. Hafanyi kitu gani mbinguni? Muumba hawezi akaenea katika mbingu, sio Mungu wenu wa Biblia. Kila mungu wa dini yuko sehemu, yuko mbinguni. Mungu yuko mbinguni. Yesu amekuja naye pia anaambia wanafunzi wanapenda kujifunza namna gani ya kuomba, na wasema kwamba mnapotaka kuomba mseme Baba yetu uliye mbinguni. Baba yako yuko mbinguni eh? Mwongo. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia. Sasa Mungu wako ikiwa baba yako yuko mbinguni, kabla hajaumba mbingu na dunia alikuwa wapi? Loba anaendelea kujitukuza.